Shangwe, ongeza, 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 piga kelele. Tazamia muujiza wako, tazamia muujiza wako wa kutosha. Sema we acha tu. Karibu baba.
Utakapokuwa umekaa kama umetulia vizuri, nishukuru Mungu kwa ajili ya neno. Asante Mfalme wa Amani kwa ajili ya jioni ya leo, wakati wa jua kupunga, ukiwa umeweka kusudi hili kwamba Mungu tusikie neno lako. Tuko tayari kwa ajili ya neno, na yule kwa ajili ya uponyaji ukampe uponyaji. Hata na yule aliyelala kitandani mgonjwa pale alipo katika ule mji na nchi anayosikiliza maneno haya, naomba asipungukiwe kitu yule anayekuhitaji jioni ya leo. Utukufu wako mkalie kila mmoja, na nguvu zako zikajidhihirishe kwake. Asante kwa ajili ya lile kusudio la wokovu ulioliachilia katika mataifa. Ni katika jina la Yesu tuseme wote amen. Tupige makofi kwa Yesu tena jioni ya leo. Shangilia Yesu, haleluya. Basi ni heshima tena kubwa mbele za Mungu kuwepo leo tena siku nyingine ya wiki hii kwa ajili ya mkutano huu. Mshukuru mchungaji mwenyeji pamoja na pastors wote waliohudhuria. Wengine wamekuwepo pamoja nasi kuanzia asubuhi hadi saa hii. Niseme tu kwa unyenyekevu, Mungu awabariki sana. Ninamshukuru Mungu pia kwa ajili ya wewe unayenisikiliza, ulioko mahali hapa na yule aliyoko mbali. Wako baadhi wanaotufuatilia live kupitia mitandao ya kijamii, na kama unanisikia mahali popote, ukiangalia tu kwenye mtandao wako Nyumba ya Abraham utanipata. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimeanza neno hili la Mathayo sura ya 24 mstari wake wa kwanza, wa pili na watatu, hasa kulinganisha majira yaliyokuwepo, yaliyopo na yatakayokuwepo, tunayoita maneno ya unabii. Yesu akaenda zake hekaluni, wanafunzi wake wakamwendea kumwonyesha majengo ya hekalu. Naye akajibu akawaambia, myaoni haya yote? Amin nawaambieni, halitasalia jiwe hapa juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa. Mstari ule wa tatu, hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mzeituni, wanafunzi wake walimwendea kwa faragha wakisema, tuambie mambo haya yatakuwa lini, na nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Niseme hivi, maneno haya nimeongea sehemu nyingi, lakini hata nikiyarudia leo hapa sio vibaya. Kurudi kwa Yesu kunaambatana na taifa la Israeli. Moja ya ishara itakayoweza kumsababisha Yesu kuja kwa ajili ya kanisa, ninasema kwa ajili ya unyakuo kwa lugha rahisi ya Kiswahili, kwa ajili ya kanisa kuingia katika mji ule ambapo tumeenda kuandaliwa. Tunatazamia kuzijua ishara zitakazomleta Yesu, na ishara kubwa kabisa kuliko zote ni taifa la Israeli. Taifa la Israeli naweza nikasema ni taifa mama la imani. Ndio taifa mama la imani. Hata kama mtu yoyote atatokea ataanzisha dini yake, sijui labda ya kipagani, maana Mungu sio Mungu wa kipagani. Sema amen, amen. Lakini ukishaingia tu kwamba wewe ni Mkristo, hata uwe Mwarabu, uwe China, Muhindi, imani ikishaingia kwenye eneo la Mungu aliumba mbingu na nchi, hautakuwa na maarifa mengine yoyote ya kuweza kutuletea zaidi ya yale yaliyokwisha kufunuliwa kwenye Biblia. Hautakuwa na kipya. Yaani hakuna miungu mingine yoyote yanaweza yakajifunua kwa asili ya uumbaji mkuu kama Mungu alivyojifunua katika taifa la Israeli. Haleluya. Haijawahi kutokea kwa nchi yoyote duniani Mungu akajifunua kwa namna hii. Kwa hiyo Israeli ni kama taifa mama la imani. Mpigie Yesu makofi mazuri kabisa. Taifa hilo ndilo lina sifa la kuwaleta manabii wakubwa ambao tunasema manabii wa historia. Kwa mfano, Nabii Musa ambaye ni mmoja katika manabii wakubwa sana katika Biblia, yeye naye ni Myahudi. Ukija kwa kina Yeremia, wakina Elia, wakina Elisha, hao wote manabii Ni Wayahudi. Haijawahi kutokea manabii wakatokea taifa lingine. Mungu alijichagulia hilo taifa ili ajifunue na watu wa dunia wamjue kwa kupitia hilo taifa. Na kwa kupitia hilo taifa pia tukapata kujua habari za maagano ya Mungu. Tukapata maandiko matakatifu. Tukapata Biblia Agano la Kale, tukapata Biblia Agano Jipya. Vitabu hivi vyote vimeandikwa na Wayahudi. Sema amen, amen. Wakatueleza mambo ya Mungu aliyejifunua kwao kwa ishara nyingi. Ishara zilizopita akili za kibinadamu, ambazo hakuna mwanasayansi wa dunia hii anaweza hata akajaribu kufanya chochote kikalingana na maajabu ambayo amefanya Mungu wa Israeli. Kwa mfano, Bwana Yesu asifiwe. Sema amen, amen. Kwa neno moja, labda kwa mfano tu nitumie. Siku moja Israeli wakiwa katika nchi ya utumwa Misri, Mungu akamwambia Musa, nenda sasa jidhihirishe huko kwa Farao. Mungu akafanya ishara moja ambayo mimi naiangaliaga na nashindwaga kuielewa, kwamba Mungu ataleta giza mchana kwa Wamisri, lakini kwa Waisraeli mchana bado jua linawaka. Yaani wewe unatembea mchana lakini giza kwako. Na unatembea, unaenda ndani ya nyumba, unajifungia, unawasha taa, unasema usiku umeingia mapema, kumbe bado ni mchana saa 4. Huo muujiza sijawahi kuona, hata jua likipatwa ni dakika chache. Mpigie Yesu makofi mazuri kabisa. Hawa Waisraeli katika muujiza mwingine ambao siwezi kusahau ni pale Musa amesimama mbele ya bahari ya Shamu. Anawaambia Waisraeli msiogope, au Wamisri mnaowaona mtawaona tena. Alafu anawaambia Waisraeli tunapita hapa baharini. Bahari, kama hujawahi kufika hapo bahari ya Shamu, unaweza usielewe kitu kinachokiongelea. Ile bahari ni kubwa. Maji yake mwanzo na mwisho huwezi kuona kwa macho. Kwa hiyo kupita pale bila kujenga daraja haiwezekani. Na hata Mchina ukimleta ajenge daraja pale sahihi hawezi, maana ni kilomita nyingi za kutosha. Lakini bado Mungu alisema watapita hapo hapo kwenye maji. Na upepo ukavuma, ukayachukua maji ukayasogeza juu, na upande huu yakasogezwa juu. Israeli wakapita, na Wamisri walipojaribu kupita walikufa kwenye maji. Sasa huo muujiza wa kutenganisha maji na Waisraeli wawe salama na Wamisri wafe, sio muujiza mdogo. Mpigie Yesu makofi mazuri. Kwa hiyo hawa Waisraeli wana sababu ya sisi kujifunza nini ambacho Mungu amewapa. Wao ndio wanaotuambia kuja kuanza kwa uumbaji wa Mungu, na hata wanatuambia mwisho wa mambo yote ya Mungu aliyoyaweka kwa mwanadamu yatafika wapi. Na hayo tunayapata kwenye maandiko. Kwa kupitia wao tumempata Yesu, tumempata Mwokozi wa ulimwengu, tumempata yeye aliyechukua dhambi zetu. Sema amen, amen. Yeye ambaye hanatazamiwa na ulimwengu mzima kuja siku moja na kutawala duniani. Mpigie Yesu tena makofi mazuri kabisa. Kwa hiyo tuna sababu ya kujifunza kwao ni watu wa umuhimu aina gani. Namba moja, nilisema mambo ya hekalu leo siyarudi. Kazi ya hekalu kubomolewa, niseme tu ilikwisha kubomolewa hekalu. Baada ya Yesu kuondoka duniani, hekalu lilibomolewa. Na mpaka leo pale Israel hakuna hekalu. Hiyo niliongea jana, hakuna hekalu, lilikwisha bomolewa. Na halijaweza kusimamishwa tena. Na halitasimamishwa mpaka wakati utakaporuhusiwa, ili kwamba yatimizwe maandiko kwa ajili sio ya sisi tena. Haliwezi kujengwa hekalu lingine Yerusalemu ikiwa kanisa bado liko duniani. Kwa lazima kanisa liondoke kwa sababu ni hekalu. Sema amen, amen. Hili likiondoka, hili lingine litaingia. Litakalokuja tena mara nyingine, sisi tutakuwa tayari tumeshaondoka duniani. Mpe Yesu makofi mazuri kabisa. Kwa hiyo kanisa ndilo linalosubiriwa na Wayahudi. Nimewasikiliza hata viongozi wengine wa Kiyahudi wa kidini wamezungumza kwenye hii wiki. Wanazungumza kwamba Masia wanayomtazamia anaweza akaingia mwezi huu wa 9. Na huo mwezi wa 9 wanaozungumzia tarehe 23. Tarehe 23 ni sikukuu ya Wayahudi. Nisikilize tu vizuri.
Ni sikukuu ya Wayahudi ambayo inaitwa sikukuu ya hawa bwana wanaoshika hivi vipasa sauti hivi, tarumbeta. Tunasikilizana watu wa Mungu. Mwezi wa 9 unaokuja huo, tarehe 23 ni sikukuu kubwa ya Wayahudi ambayo ni sikukuu ya 5. Inaitwa sikukuu ya matarumbeta. Wayahudi waliookoka na Wayahudi ambao hawajaokoka. Hiyo tarehe ya Wayahudi ya sikukuu hii ni tarehe ya kuangalia sana. Labda mjajua. Bwana asifiwe. Hata na mimi ninaiwaza vizuri hiyo tarehe. Yawezekana sio mwaka huu, lakini tarehe ya sikukuu hii inaitwa Parapanda. Inaitwa sikukuu ya Kiyahudi Yom Teruah. Yom Teruah, Yom ni siku, Teruah ni parapanda. Hiyo siku Waisraeli ndio waliingia Kanaani for the first time. Miguu ya wana wa Israeli walipovuka mto wa Jordan, Mungu akawaambia mtaiweka kuwa sikukuu katika vizazi vyenu vyote, nanyi mtapiga parapanda, na siku mkipiga tarehe hiyo, wakiwauliza maana yake nini, waambieni baba zetu waliingia katika nchi hii kwa mara ya kwanza. Mpigie Yesu makofi mazuri. Kwenye hiyo sikukuu ni sikukuu ya 5 ya Biblia, sikukuu ya 5. Najua Wakristo nyinyi hamsherekei hiyo sikukuu na hamuijui, japo iko kwenye maandiko na iko kwenye sheria, haiko kwenye upende, yani kama tu ukipenda utasherekea. Iko kwenye sheria na inalazimu isherekewe, japo Wakristo hawaijui. Najua wanajua Krismasi na wanajua Pasaka na wanajua nini nyingine, Pentecost. Wengine wanasherekea Pentecost, nyingine inasherekewa ipi? Krismasi sio sheria na Krismasi sio sikukuu iliyowekwa kwamba ni sikukuu kwenye Biblia, lakini imeandikwa tu kwenye Biblia itakuwa siku ya furaha kwa watu wote. Kwa hiyo hata tukisherekea imeandikwa itakuwa furaha, sio mbaya. Na wanaopinga Yesu hajazaliwa Krismasi tarehe 25 mwezi wa 12 nao ni watu ambao hawafikiri. Labda wangeuliza Wayahudi vizuri. Mimi nakubali amezaliwa tarehe 25 Disemba. Na ukiniuliza kwa nini, nitakupa sababu. Na nina uhakika. Mangalie mwenzako, mwambie kuna uhakika kwa huyu bwana. Mimi na uhakika kwa sababu Biblia ninayoisoma, naisoma nikijua naisoma inaanzia wapi. Sema amen. Haleluya. Kuna watu wanapingaga Christmas kwamba sio tarehe 25, si ni kweli? Wale wanaopinga ni wengi. Wasema wao ni sikukuu ya mapagani. Pagani? Pagani ana sikukuu gani kwenye Biblia? Krismasi ilianza na Zakaria alipoingia hekaluni. Aliingia hekaluni kwenye sikukuu ya 6 ya Kiyahudi. Inaitwa sikukuu ya upatanisho, akiwa amechaguliwa kama kuhani mkuu kwa zamu. Na kwa kuwa zamu ilimwangukia, hawezi aende Pasaka, haruhusiwi. Anaingia hekaluni kwa mara ya kwanza, haingii Pasaka, anaingia kwenye sikukuu ya upatanisho ambayo ni mwezi wa 10. Amen. Akiingia mwezi wa 10, mkewe alikuwa hajawahi kupata mimba, Zakaria. Na aliambiwa mkewe atapata mimba, atazaa mtoto mwanaume. Zakaria kuhani mkuu akakataa, akafanywa bubu. Akatoka hekaluni, hawezi kuongea. Mwezi wa 10 mwanzoni hapo. Mwanzoni. Bwana asifiwe. Mnanisikiliza eh? Ngoja tena niwagusie vitu maana hata mvielewe. Mkiulizwa maswali huko barabarani hata hamwezi jibu. Maana utakuulizwa kwa nini unasherehekea Krismasi na kwa nini hii ni sikukuu ya kipagani, Yesu hajazaliwa hiyo. Mimi nakueleza jinsi ilivyokaa. Kuhani mkuu anatokewa na malaika sio mwezi wa 3 au wa 4 wa Pasaka. Ni mwezi wa 10 wa sikukuu ya Yom Kippur. Anatoka hekaluni, mke wake Zakaria anaitwa Elizabeth akapata mimba. Sasa chukua mimba ya Elizabeth, miezi 6 baadaye anatokewa Mariamu. Hesabu mwezi wa 10, wa 11, wa 12, wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa 4, Pasaka. Miezi 6. Pasaka, hebu sema Passover. Sema amen, amen. Kipindi cha sikukuu kwa Wayahudi siku zote, hata mwezi wa 9, siku zote, miaka yote, malaika wanaonekanaga. Always. Wanatokea watu mara nyingi. Kwa hiyo kwenye mwezi wa 4 Pasaka, Mariamu kwenye hicho kipindi anapata mimba miezi 6 baada ya Elizabeth.
Ndio anatoka anaenda kumsalimia nani? Elizabeth. Mariamu anaenda kumsalimia shangazi yake. Miezi 6 ya kutawa. Chukua mwezi wa 4, tembea mwezi wa 4, wa 5, wa 6, wa 7, wa 8, wa 9, wa 10, wa 11, wa 12. Miezi 9. Mwanamke anazaa miezi 9, wa 12. Mpigie Yesu makofi mazuri kabisa. Sasa niachane na hiyo, nije kwenye sikukuu hii. Sema amen, amen. Wayahudi hawana hekalu. Amen. Limeshaondolewa, kanisa sasa limebeba jukumu la hekalu. Hili kanisa lazima lije nalo liondolewe ili Wayahudi warudi tena pale Yerusalemu, mahali ambapo kuna msikiti. Huo msikiti umejengwa pale na Waislamu kwa makusudi ya kusema wao ndio wanaweza kuabudu kwenye ile eneo. Na hiyo pia ni Mungu ameruhusu kwa sababu ni unabii. Mnanisikia watu wa Mungu? Hata ukiomba libomolewe ule msikiti, haubomolewi, sio wakati wake. Lakini wakati wake ukifika, Wayahudi wanauangusha chini, wanajenga hekalu lao. Sasa hii hawaruhusiwi kubomoa kwa sababu kanisa liko huku. Watu wa Mungu mnanisikia? Lakini alisema Daniel na Yesu mwenyewe aliongea, mtakapoliona chukizo la uharibifu limesimama mahali patakatifu, asomaye na afahamu. Chukizo la uharibifu, yule mnyama ataingia mahali patakatifu naye ataabudiwa kana kwamba kuwa sawa na Mungu. Yule ambaye ni asi au mpinga Kristo, yule sahihi anaabudiwa Yerusalemu na yuko mahali patakatifu. Wengine wanamsubiri mpinga Kristo atakayekuja baada ya hekalu kujengwa. Umechemsha. Yuko pale zaidi ya miaka 1000 na lile chukizo limesimama pale la Mungu ambaye sio Myahudi anayemwabudu. Halo? Mwezi kuona hiyo. Mnamsubiri msabato aje wafundishe kuna mpinga Kristo mwingine atakuwa papa. Sio kweli. Mpinga Kristo ni yule anayekataa Yesu sio mwana wa Mungu. Huyo ndiyo mpinga Kristo. Sasa amejifunua miaka 1000 na yuko pale Yerusalemu na amejenga jengo kubwa pale, na kwenye ule mlango wa msikiti wameandika hapa juu, Yesu sio mwana wa Mungu. Na wewe hujui, unazunga zunga kama hutaki kujua. Na yule asi ataabudiwa kana kwamba sawa na Mungu. Kwa hiyo pale wakipiga la, Wayahudi na wauma, maana Allah sio Yawe. Na hata sisi tunamwabudu Mungu ambaye ni Yawe, sio huyo wa kwao. Kwa hiyo Mungu ni tofauti pale. Na ameshika lile eneo ili again power ya dunia. Niliwaambia pale una nguvu ya kumiliki milango ya dunia. Ndio maana wanaenda kwa kasi. Kabla hawajaishika dunia, Yesu atakuwa amesharudi duniani. Ndio maana vita vinapigwa Yerusalemu, hivi unavyovisikia vya Gaza vinaitwa vita vya Operation Al-Aqsa Flood. Ni vita vimeanzishwa tarehe 7 mwezi wa 10 mwaka 2023. Lakini vimeanzia wapi? Vimeanzia hapa mwaka 2023 mwezi huu wa 9, baada ya sikukuu ya matarumbeta hii sikukuu ya Yom Teruah, mataifa ya Saudia pamoja na nchi za Kiarabu za Suni, tunasikilizana eh? Waliweka mkataba na Israeli, Umoja wa Mataifa, tarehe 18 na 19. 18, 17 ilikuwa ni sikukuu ya Yom Teruah. 18, 19, Netanyahu na viongozi wa Saudia na nchi za Kisuni walikuwa New York, na mataifa yote ya dunia walikuwa New York. Nisikilize vizuri, maana mjue kama Yesu yuko karibu kiwango gani. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Wakaondoka kwenda New York, Umoja wa Mataifa, kuweka mkataba unaoitwa mkataba wa amani na maendeleo. Mkataba wa amani na maendeleo, tarehe 19 na 18 wakiwa kwenye mkutano walisaini, nchi zote za dunia zilifurahia. Na Netanyahu alisimama na kitu kama padi akisema, miaka niliyokuwa nakuja hapa New York nilikuwa naonyesha kwamba kuna hatari, kuna hatari.
Sasa hii ninakuja na kalamu ya kijani, ninaonyesha kutakuwa na korido ya maendeleo yatakayopita kwenye nchi hizi za Kiarabu kushirikiana na Israel kwenda kwenye nchi za Ulaya na Amerika. Ilifurahisha dunia. Nchi zikasaini. Lakini nchi ya Iran na nchi za Kishia, za Kiislamu, imani ya Kishia, wakagoma. Walipogoma kwenye sikukuu ya matarumbeta, baada ya hapo Israeli wamesharudi mwezi wa 10 kwenye sikukuu ya vibanda, sikukuu ya saba, sikukuu ya vibanda. Tunasikilizana watu wa Mungu? Kwenye sikukuu ya vibanda ndio Hamasi wakatoka Gaza wakaingia kwenye boda ya Israeli na wakaua watu zaidi ya 1000. Vita vikaanza pale ghafla kwenye sikukuu ya vibanda. Sikukuu hiyo Waisraeli wanasherehekea siku 7. Ni sikukuu ya mwisho ya Biblia, inasherekewa muda wa siku 7. Kwa hiyo vita vikaanza sikukuu ya vibanda. Hivyo vita vimeendelea mpaka leo mnavyovisikia viko kwenye television. Halo? Ule mpango wa amani ulioanzishwa ukafa. Na ndio maana huoni Msaudia wala Misri anayefungua boda kuruhusu Mpalestina aingie kwake kama mkimbizi, wala wafungui boda kupeleka chakula kwenye hiyo nchi ya Gaza. Kwa sababu walipoanzisha vita, Waarabu wengine wakasema malizani wenyewe. Hawa waliofunga boda ndio walioweka saini. Saa hizi wanarudia tena mpango ule wa amani, wanarudia tarehe 21, 22 mwezi huu wa 9 tunapokwenda kuingia. Halo? Hiyo hali inaenda kurudiwa kesho kutwa. Ndio maana wanasema tarehe 23 kuna kasheshe, anawezekana Masihi. Mimi sijui. Na sitaki kusema. Haleluya. Wayahudi hawa wenye ndevu zao hizo. Bwana asifiwe. Sijui, lakini ninachojua kwa mujibu wa kalenda, kwa mujibu ya kalenda ya uumbaji wa Mungu, tangu alipoanza Mwanzo sura ya kwanza akamaliza uumbaji siku ya 6, siku ya 7 Mungu akapumzika. Nikiangalia hiyo kalenda imeshatimia. Maana siku moja kwa Mungu ni miaka 1000. Na kama miaka ni 1000 kwa siku moja kwa Mungu, sasa kuna miaka ambayo tayari inaonyesha wazi tangu uumbaji Adamu mpaka Abrahamu miaka 2000. Abrahamu mpaka Yesu miaka 2000. Yesu mpaka sisi miaka 2000, 6000. Siku 6 za Mungu alizozitangaza za uumbaji kashazimaliza. Sasa tunaingia kwenye mwaka ambao unaitwa mwaka wa Mungu anatakiwa apumzike. Maana yake kupumzika, Mungu anaacha kushughulika na mambo ya dhambi duniani. Anashughulika na mambo ya amani na taifa la Israeli. Miaka 1000. Hapata kuwepo na kifo, hapata kuwepo na vita, hapata kuwepo na dhambi duniani. Wakati Yesu anatawala pale, likiwa kanisa limeshanyakuliwa na Yesu amerudi pale Yerusalemu. Na hiyo dalili zipo karibu. Dalili za mpinga Kristo kutawala dunia na ile chapa 666, ndugu zangu, sasa sio dalili. Sasa hivi mkakati umeshatengenezwa kwenye kila nchi. Nchi zote za dunia zimeshasaini mkataba wa kumtawala kila mtu kwa namba. Kila mmoja hapa nyinyi Tanzania mnaoniangalia, hammalizi mwaka kesho, wote mnayo namba. Wote mnayo namba. Na hiyo namba haiko kwenye karatasi wala kwenye kitabu wala kwenye kadi, iko ndani ya mwili. Nisikishika maneno yangu haya. Mwaka huu tu tumeshaanza na namba inaitwa jamii namba. Imeanza kwenye mji wa wilaya ya Mbeya moja inaitwa wilaya moja ya Mbeya. Wanasema watoto wanaozaliwa hawatapewa vyeti, watawekewa namba. Hawatatoka wazazi na cheti cha kuzaliwa. Mtoto atakuwa tayari planted ili ajulikane huyu mtoto ni nani, baba yake katokea wapi, anaishi wapi. Kila kitu. Information hizo. Na wilaya ya Kilolo Iringa, nyingine Pemba, wilaya ya mkoa wa Pemba hapa Zanzibar, na Mbeya ni inaitwa Rungwe. Iko kwenye mtandao, mnasikiliza kila siku.
Kenya wameshaanza mwezi wa 12 mwaka jana, kila mtoto anazaliwa anayo namba. Na haya mambo yapo, alafu Wakristo wamefunga macho, wanatafuta ugali wa kila siku. Mnapoelekea miaka miwili ijayo, kama kanisa lijanyakuliwa, wote mtapigwa chapa. Hamtapona. Hamtauza wala kununua. Mtabanwa, maana kila mtandao wa 5G ambao mkonga wake umewekwa dunia, Tanzania nzima, dunia nzima, kazi yake sio simu. Kazi yake ni kumonitor hiyo namba kwenye mwili wa mtu. Ukiwa kwenye gari, kwenye daladala, wanajua watano walioko na daladala hawana namba. Utakuta tu polisi, tafadhali teremka. Una namba wewe. Utakimbia wapi? Na haya mambo sio siri jamani, yapo. Halo. Geuke jirani yako mwambie kama Yesu anakuja, umejiandaa? Hawa Wayahudi hawa wamejiandaa. Hebu fikiria, Wayahudi wamejiandaa. Hawajaokoka. Alafu kuna mlokole bado hana habari kuna kitu gani kinaendelea duniani. Naomba nikuamshe usingizini. Naomba toka katika giza ulionalo. Tazamia chochote kitatokea. Sisemi mwaka huu, lakini anytime. Usicheze na sikukuu inaitwa tarumbeta. Myahudi yoyote anaamini Yesu haji Januari wala Februari. Mimi mwenyewe siamini anakuja eti Januari, haizi kuja. Mimi mwenyewe niulize kwa nini? Analazimu aje kutimiza unabii. Full stop. Na anatimizia wapi? Nilisema jana jamani. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ameandikiwa vitabu vya Agano la Kale aje atimize. Moja ya jambo lazima atimize ni sikukuu za Wayahudi. Zile sikukuu wanasherekea Wayahudi zimeandikwa Yesu aje azitimize. Na alipokuja ameshatimiza 4, bado 3. Hizo 4 alitimiza Pasaka, akafa tarehe 14 ya mwezi wa Nisani wa Kiyahudi, saa 9 mchana, jua bado halijazama. Kakata roho. Siku hiyo hiyo akaumega mkate, akasema huu ndio mwili wangu. Sikukuu ya pili, sikukuu ya mkate usio na chachu. Akawa yeye ni mkate, akawa yeye Pasaka tarehe 14. Sasa kama angelikuwa Pasaka kwenye tarehe ambayo Wayahudi sio sikukuu ya Pasaka, asingekuwa mwokozi wa dunia. Amekuja ili atimize maandiko. Kafa Pasaka saa 9, mnyama anapochinjwa damu ichukuliwe, yeye ndo anakata roho. Siku hiyo hiyo na wanafunzi wake usiku wa tarehe hiyo 14 anaumega mkate. Wayahudi wote wako nyumbani wanaumega mkate, na Yesu na wanafunzi wanaumega mkate. Huu ndio mwili wangu utolewao kwa ajili yenu, kuleni nyote. Kwa kupigwa, yani ule mwili unatamkiwa kupigwa, akaumega, kwamba ninaenda kwenye mapigo ya kupigwa kwa mwili wangu ili wewe upone. Ninalipa gharama ya afya yako ili wewe usiteswe duniani na uchumi, wewe usiteswe na watu wanaologa maisha yako. Ninaenda kuharibiwa mwili, kuupeleka msalabani nikiwa nimepigwa na mijeledi. Akamaliza hiyo tarehe 14. Tarehe 15 yuko kaburini. Tarehe 16 ile inaenda kuamkia siku ya tatu, Wayahudi waliosherekea kule Misri wamevuka bahari ya Shamu, wako ng'ambo ya bahari. Hiyo tarehe ikaitwa tarehe ya sikukuu ya mzaliwa wa kwanza. Yesu katokea upande wa pili, kafufuka kutoka kwa wafu. Tarehe hiyo hiyo asubuhi na mapema, Mariamu yuko makaburini na Miriamu yuko pale pwani ya bahari ya Shamu. Huyu amebeba chupa ya mafuta mpake Yesu, huyu amebeba matwari anashangilia Farao na mpanda farasi wameangushwa. Israeli wametoka baharini, mzaliwa wa kwanza. Yesu anatoka kaburini, mzaliwa wa kwanza. Tarehe hiyo hiyo, tarehe hiyo hiyo, sikukuu ya tatu kaitimiza. Wanatoka baharini Israeli, wanatembea siku 10, wamefika Sinai, mlima Sinai, kutoka baharini mpaka Sinai. Mungu anamwambia Musa, Panda kileleni juu ya mlima. Acha Waisraeli mkutano wote ukae chini, hata mmoja asiguse mlima huu. Wakabaki pale chini. Musa kapanda mpaka juu. Wingu likafunika ule mlima. Haleluya. Waisraeli wote wako pale chini wanamsubiri Musa ashuke. Hakushuka. Wiki ya kwanza, ya pili, ya tatu, siku 40 Musa yuko kule juu. Siku 40 wametoka baharini, wameshatoka kwenye maji, wametembea siku 10, wakakutana na mlima. Musa kaenda, wamebaki hapa chini Waisraeli. Musa anashuka mlimani, ni siku ya 50. Wayahudi inaitwa sikukuu ya Shavuot, sikukuu ya siku 50, Sabato 7. Ameshuka chini, anakuta wametengeneza ndama ya dhahabu wanaiabudu. Musa akakasirika, akatupa yale mawe chini Mungu alimpa ya amri 10. Kitendo kile Musa akaua watu 3,000. 3,000. Tarehe hiyo hiyo Mungu akamwambia basi utaiweka ukumbusho kwamba Torati niliandika kwa mkono wangu nikawapa Israeli. Tunaelewana watu wa Mungu? Baada hapo Israeli wakatembea jangwani miaka 40 wakaingia Kanaani. Hiyo sikukuu ya siku ya sheria imeshuka, Torati imeshuka. Roho anasema Yesu naye alipofufuka akawatokea wanafunzi wake siku 40. Baada ya siku 40 akapaa, akawaambia msitoke Yerusalemu, kaeni humu humu mjini hata siku mtakapopokea nguvu. Wamekaa, ikatimia siku inaitwa ya Pentecost kwa Kiyunani, kwa Kiyahudi inaitwa Shavuot, sikukuu ya siku 50. Kukumbuka sheria ya Torati ilishuka ikawaua watu 3,000. Siku hiyo wakiwa wanafunzi pale gorofani, Roho akashuka juu yao, wakaanza kunena kwa lugha, watu 3,000 wakaokoka siku hiyo hiyo. Ikatimizwa hiyo sikukuu, haipo tena sikukuu nyingine iliyotimia. Sikukuu 4 tayari. Ndio maana Roho yuko duniani mpaka leo, hajaondoka, kwa sababu ile sikukuu ipo mpaka leo, inaitwa sikukuu ya mavuno. Mungu anavuna watu duniani wanaoamini. Sema amen, amen. Inaitwa sikukuu ya mavuno. Hiyo ni sikukuu kubwa. Sasa hiyo sikukuu iliposhuka Roho ikafunga ukurasa. Waisraeli wakati wamepokea sheria hawakuweza kupata sikukuu nyingine mpaka wanaingia Kanaani. Ile siku wanaingia ndio Mungu akasema hii nayo itakuwa ni sikukuu kwa vizazi vyenu vyote, na mtakuwa mkipiga parapanda. Mimi mwenyewe ninatembea nayo, hata kwenye sanduku langu ninayo. Nasubiri, maana nitatoka hapa nitaenda Makete, nitaenda Mbeya, nitaenda sehemu nyingi. Nitaikuta huko njiani, nitaipiga. Siachi kuipiga. Ni ya amri na sheria, lazima niipige. Na naipiga mara nyingi kwenye mikutano, ninaipiga nikiwa hotelini, naipiga wakati wote. Mkiniuliza nawaambia Yesu anarudi. Ndio maana yake. Kanisa linatakiwa liondoke hapa, liesikie sauti ya malaika mkuu na mwaliko wa parapanda. Kanisa liondoke, watu twende tukakutane na mfalme wa wafalme akiwa amekuja amepanda farasi kama mfalme, sio tena kama mwana kondoo, kama bwana harusi. Kama Wayahudi, Wakristo wanashindwaga kuelewa mila ya Kiyahudi. Wayahudi wana mila hii, kijana akiwa karibu na kuoa anaenda kutafuta mchumba. Mnanisikia eh? Akipata mchumba anakuja kumwambia baba, nimepata na nimeshamlipia. Kule nimelipa na mahari kabisa. Sasa baba anachofanya anamwambia mwanangu, siku ya harusi sio kazi yako, ni mimi mzazi. Ninachofanya mimi sasa kama baba, baba anafanya hivi kwa Kiyahudi, anajenga nyumba kwa ajili ya mwanae akamlete mke. Kwa Yesu akaambia Wayahudi, mimi naenda kuandalia makao. Hayo makao ni kwa sababu bibi harusi amepatikana. Na akishamaliza ile makao kutengeneza, ndio baba anamwambia sasa nenda kamlete bibi harusi. Na bibi harusi sasa hivi yuko tayari, ameshajipamba vizuri kwa ajili ya yule bwana harusi kuja kumwambia sasa twende, nyumba imeshakamilika. Sasa sijajua kwa nini imechukua miaka 2000, lakini kwenye unabii ninaweza nikaona miaka 2000 wakati Yesu amekutana na mwanamke Msamaria. Mwanamke Msamaria anabishana na Yesu mpaka wakafika mahali wakaelewana. Kamlete mume, sina mume. Au umesema kweli, hata yule ulionaye si wa kwako. Umekuwa na wengine watano.
Mwanamke akasema ikosi wewe ni nabii. Asema anaongea na wewe ni zaidi ya nabii hapa. Sema Kristo akija tutajua yote. Sema sasa anayezungumza na wewe ndiye yeye. Mwanamke akasema hapana. Akaacha mtungi hapo, akakimbia Samaria. Akawaambia wa Samaria, twendeni mkamwone mtu aliyeniambia mambo yangu yote. Wasamaria wakaondoka na yule mwanamke, wakapanda mpaka kwenye ule mlima wa Yakobo, wakamwona Yesu naye akazungumza na wao. Baadaye wakamsihi Yesu akamwambia, tafadhali usiondoke, tushuke mpaka Samaria, ukakae kwetu hata siku hizi. Siku ngapi? Siku ngapi? Na Samaria hawachanganyagi na Wayahudi. Ina maana sasa walikuwa sio watu kwa Wayahudi wala washirikiani. Lakini Yesu akaondoka kwa ndugu zake Wayahudi for the first time, akaenda Samaria. Akakaa kwao siku ngapi? Mbili. Na hizo siku mbili alizokaa kwao, alipomaliza akarudi akaenda zake Uyahudi. Hii ni kumaanisha siku mbili miaka elfu hizi amekaa duniani. Yuko kwa Wasukuma, yuko watu wa kutoka Lindi na Kisarawe na kila mahali. Anatembea huku saizi, anaponya wagonjwa. Akimaliza siku zake mbili, anarudi kwa Wayahudi ndugu zake. Piga kelele, sema amen. Na hizo siku mbili naziona zimeisha. Zimeisha. Tuko miaka 2020 na ngapi? Na 25. Na sijui kwa nini hiyo 25 imeingia. Lakini naweza nikahisi hiyo 25. Inawezekana Yesu alikuja kuilipa ile miaka 20, miaka 33 ya Adamu. Adamu alipoumbwa kabla hajapata mke, alikaa miaka 30 kabla hajapewa mke. Kwa hiyo alikuwa anadunda tu mwenyewe, hajui mke ni nini, hajui mambo ya ndoa ni nini, yuko mwenyewe mwenyewe na wanyama. Mungu akasema, huyu jamaa asizoeane na wanyama, acha nimuumbie wa kufanana naye. Akamchomoa ubavu, akamtengeneza mwanamke. Akakaa na mwanamke miaka 3 tu, mwanamke akala tunda. Labda hujui hiyo. Hiyo ni mambo ya Wayahudi. Naomba hiyo imezee hiyo. Hiyo ni ya Wayahudi. Akala baada ya miaka mingapi? Ndio maana alipoambiwa Adam uko wapi? Akasema nimejificha maana niko uchi. Akamwambia ulikula tunda? Akasema si huyu mwanamke ulinipa. Maana yake nilikuwa sina haja naye. Wewe ndio umeniletea mtu ambaye sijakuomba. Ndio maana ikaja kwenye kitabu cha Mathayo 7:7, ombeni nanyi mtafanya nini? Hii mambo ya kupewa sasa hivi bila kuomba upewi. Ile unapewa tu bila kuomba upewi sasa hivi. Omba ili ujilaumu mwenyewe, usimlaumu Mungu. Kwa hiyo unataka mke, omba. Mungu hakupi hivi bila kuomba. Kwa hiyo mimi nafikiri anailipa hiyo miaka. Ndio maana akaja akamaliza miaka 33 akaondoka. Na kwa jinsi ambavyo Wayahudi ni watafiti, labda kwa sababu hatuelewi, jinsi ambavyo Wayahudi ni watafiti, wanaamini na mimi naamini, Yesu angelifia Dar es Salaam asingekuwa Mwokozi. Ameenda kufia mahali ambapo Adamu alikula tunda. Na kwenye lile eneo alilokulia tunda, mauti ilipotokea ndipo msalaba ulipowekwa. Na mahali pale panaitwa Goligota. Goligota maana yake ni kichwa cha Goliati. Ndio maana Goligota kichwa cha Goliati. Amuelewe? Hii mnasema kwa Kiswahili tu Goligota. Lakini ukiandika kwa Kiyahudi ni kichwa cha Daudi. Alimkata kichwa jamaa akamletea Sauli. Hawa wanyama hawa ni wa kukata kichwa. Na Yesu akasema ulikata kichwa lakini umewacha wanne. Kuna wandugu zake wanne ambao walichukua mawe manne akashindwa kuwapata wale wanne. Sasa Yesu akaja kama damu yake ili awapate hao wengine katika asili yao, awamalizie kabisa. Ndio maana tukasoma Waebrania 2 leo 14, akawaendea huko chini kuzimuni akawaharibu. Piga kelele, sema amen, amen. Hatutaharibiwa tena na hawa viumbe. Haleluya. Hebu sema Goliati amekatwa kichwa na wenzake wamefuatiliwa. Haleluya. Namuona Yesu aliyekuja msalabani amechukua dhambi zetu, alitimiza yote. Kilichobaki nachokiona hajakitimiza ni parapanda. Hiyo sikukuu na mimi na hofu nayo, kwa sababu Wakristo kwanza hawafundishwi haya mambo, hawafundishwi. Ukisherekea Pasaka unasherekea, unaenda kula, na tena mnasherekea sikukuu ya Pasaka mnaita Ijumaa Kuu. Haijawahi kuwa inaitwa Ijumaa Kuu duniani. Hamna kwenye Biblia Ijumaa Kuu. Passover, siku ambayo damu imemwagika, sio Ijumaa Kuu, Pasaka. Na siku anafufuka Yesu inaitwa mzaliwa wa kwanza. Sasa nyie mnasema sikukuu anafufuka Yesu ndio mnaita Pasaka. Pasaka ni wakati wa kuchinja.
Kufufuka kwa Yesu ndio Waisraeli wamevuka bahari. Sasa hiyo sherehe ameshatimiza Yesu. Sina shida hata ukisherekea, furahia. Amen. Maana kwako sasa hivi haipo, hatuisubiri. Mnayoisubiri ni parapanda. Hamna kitu kingine mnachokisubiri ninyi. Hii inangojea waitimizwe, na hiyo ndio hamu yangu na mimi niione hiyo parapanda, na mimi nimlaki hapo mawinguni, njaa yangu na maombi yangu na dua yangu, na wewe usikose hiyo siku. Ninaing'ang'ania hiyo siku niipate na mimi. Ninaitafuta kwa nguvu na hali zote, hata kwa gharama ya pesa, nisipoteze wokovu. Nisiharibu wokovu wangu. Siuchezei ovyo. Ninaung'ang'ania. Maana nimejua ziko karibu zile siku. Na ndio maana nawaambia hata haya mambo ya mpinga Kristo, jamani, yanaonekana wazi. Ila kunakuwa kama tumepigwa uzezeta fulani vile. Hata wahubiri nao wamepigwa uzezeta, wanagawa tu sadaka, wanataka bahasha, wanataka tu pesa, toa pesa ya ukombozi, toa pesa sijui ya nani, toa pesa ya sijui wanasema ya kujimaliza, sadaka ya kujimaliza. Hizi zote ni kununua magari hapa Dar es Salaam. Lakini kumwambia mtu atubu hawawezi. Wamejaza makanisa ya watu ambao hawana Mungu ndani. Unakuta kabisa wanairizu humo ndani ya makanisa, lakini hawaambiwi tubu. Wanafikiri wana makanisa, kumbe wamejaza wanyang'anyi ndani ya kanisa. Nao watu nao, ndio maana Yesu alifanya hivi. Pastor, naomba nisikilize tu. Inanihuzunisha. Alikuwa na wanafunzi 12. Ngapi jamani? 12. Siku moja akaamua kuondoka na wanafunzi wake, akaenda paka kwenye ule mlima wa Transfiguration. Ule mlima alipojibadilisha sura. Wangapi wanajua huo mlima? Alienda na wanafunzi, lakini akawachukua watatu. 9 akawacha chini. Bakini hapa. 9. Petro, Yohana, Yakobo, panda na mimi. Alipoenda kule juu kileleni, akabadilika sura ghafla. Sura yake ikawa kama jua. Mavazi yake akametameta kama nini sijui. Biblia inasema wakatokewa na Musa na Elia. Petro akaingiwa na hofu, akamwambia Bwana, ikikupendeza tutengeneze hapa vibanda vitatu, kimoja chako, kimoja cha Musa na kimoja cha Elia. Akati anaongea vile, wingu likawafunika. Sauti ikatoka katika wingu, huyo ni mwanangu mpendwa wangu, msikieni yeye. Walipokuwa wamesikia hivyo wakaogopa, wakalala kama wamekufa. Biblia inasema walipokuwa pale katika hiyo hali, Yesu akawasogelea, akawaamsha, akawaambia inukeni, inukeni. Wakainuka, wasimuone Elia wala Musa, ila Yesu peke yake. Alafu Yesu akasema msiwaambie hawa jamaa huko chini. Ni wanafunzi wake, lakini wasiambiwe. Sasa hawa jamaa wanakosa gani huko chini hawa? Na ni wanafunzi wa Yesu. Ngoja nikwambie, katika watu watakaoachwa, nina hofu watumishi wa Mungu. Ni wachache sana wataenda, wengi watabaki duniani. Tunawafikiria ni wahubiri na wachungaji, mtawakuta hapo kwenye dhiki kuu. Na watajutia, maana walikuwa wanapiga hela, hawana haja na toba na mtu. Hiyo ndio kindumbundumbu watakutana nacho. Kwa habari ya waumini, mimi sina shaka. Yesu alishatoa hesabu ya waumini watakaoachwa. Kama unajua, alisema wanawali 10 wana mafuta, watano hawana mafuta. Akatoa hesabu kabisa, hawa watano wataingia kwenye harusi, hawa wengine watafungiwa nje, kutakuwa na kilio huko. Hiyo hesabu Yesu ameshaiweka wazi. Na sio ameweka wazi tu pasta. Kule kule kwenye wanawali 10 wale, Yesu akasema kutakuwa na kelele saa, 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 saa. Kuna watu wanasema Yesu hajui saa, wewe unajuaje? Yesu amesema saa pale kwenye wanawali, akasema zamu ya tatu. Bwana harusi anakuja zamu ya tatu. Zamu ya tatu ni saa 6 ya usiku mpaka saa 9. Ngoma iko hapo. Alafu mnasema Yesu hajui. Wewe mwanadamu aina gani? Anapoambia hajui mwana ni kwa sababu hakuruhusiwa kuwafungulia nyie fahamu. Lakini wale waliowapenda anawapeleka faragani, anawapa siri zote. Kasome wanawali 10, alisema bwana harusi anakuja saa ngapi? Kasome. Na mahali pengine anasema anakuja kama mwivi ajavyo usiku. Na Paulo akasema, ndugu zangu, hamna haja mimi niwaandikie habari ya majira na nyakati, maana ninyi wenyewe mnajua ya kwamba mwana wa Adamu anakuja kama vile mwivi ajavyo usiku. Lakini ninyi ndugu hamko gizani hata aje kwenu kama mwivi. Kwa nini anasema Paulo kwamba anaweza akaja, lakini sisi hatuko gizani, kwa kuwa ninyi ni wana wa nuru Ninyi sio wa usiku wala wa giza. Kwa nini Paulo anasema haji kwetu kama mwivi?